Katika miaka hii mitatu, Wizara ya Maliasili na Utalii imefanya jitihada kubwa za kukuza utalii kusini kupitia mradi wa Regrow kama ifuatavyo. Mradi wa Regrow tumeona namna ambavyo umesaidia uboreshaji na ujenzi wa viwanja vya ndege vinne katika hifadhi zetu za taifa ya Mikumi kiwanja kimoja, Nyerere kiwanja kimoja, Ruaha viwanja viwili, na ujenzi wake umeweza kufikia hadi sasa asilimia 35.8. Ujenzi huu tunatarajia wa viwanja hivi vinne utakamilika ifikapo Agosti mwaka 2024. Maboresho haya yote ya viwanja vya ndege yamewezesha kuongezeka kwa idadi ya ndege kutua kutoka 4482 kwa mwaka 2020-2021 hadi 9172 kwa mwaka 2022-2023, lakini pia imewezesha ongezeko la idadi ya watalii kutoka 113,501 kwa mwaka 2021 hadi 218,274 kwa mwezi Januari 2024, ambao ni sawa na ongezeko la asilimia 92. Lakini vile vile kupitia ujenzi huo, jumla ya ajira za muda 380 zimeweza kupatikana. Pia ujenzi wa majengo ya utalii na watumishi katika hifadhi za taifa ya Ruaha, Udzungwa, Mikumi na Nyerere tumeweza kuweka malango matatu ya kuingilia na kutoka wageni hifadhini, nyumba 32 za kufikia watalii, hosteli mbili na vituo viwili vya kutolea taarifa za utalii, lakini pia kituo cha ufuatiliaji wa ekolojia. Aidha, tumeshuhudia njia ya juu ya utalii au canopy walkway ikijengwa katika hifadhi ya taifa ya mlima ya Udzungwa. Ujenzi katika maeneo yote ya hifadhi umefikia takriban asilimia 40. Tunaamini kwa kukamilika kwa majengo ya utalii haya niliyoeleza kutaongeza sana uwezo wa huduma za malazi ili kuweza kupokea watalii wengi zaidi kutoka 100 hadi 453 kwa siku katika hifadhi zetu za kipaumbele. Lakini pia Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia mradi wetu wa Regrow umetenga jumla ya dola za Kimarekani milioni 11.5 sawa na takriban shilingi bilioni 26 kwa ajili ya kuwezesha jamii ambazo zinazunguka hifadhi kuweza nazo kunufaika. Jumla ya vijiji 61 vinanufaika na mradi wa Regrow kupitia fedha ambazo zimetengwa. Manufaa kwa jamii hizo ni pamoja na kuendelea kuvijengea uwezo wa vikundi hivyo kuendelea kujisimamia, kuweza kujiendesha kupitia vikundi vya Kokoba au Community Conservation Bank za hifadhi za jamii, na tumeona vikundi takriban 762 vya Kokoba vyenye wanachama 15,727 ambapo wanawake ni takriban 10,399 na wanaume 5,328 vimeweza kujengewa uwezo kupitia mradi wetu huu wa Regrow. Lakini pia tumeshuhudia mradi wa Regrow ukitoa jumla ya shilingi bilioni 3.2 ili kuwezesha miradi takriban 150 iliyoweza kuibuliwa na vikundi na imeweza kutekelezwa, na mpaka sasa tumeshuhudia shilingi bilioni 4.2 zikitumika kwa ajili ya kuweza kufadhili vijana wetu takriban 1051 kupata masomo mbalimbali. Na vijana hawa ni wale ambao wanatoka katika jamii zinazozunguka hifadhi zinazotekeleza mradi wetu wa Regrow. Lakini pia jumla ya shilingi bilioni 1.03 zimeweza kutumika kuwezesha vijana 354 kupata mafunzo ili waweze kuhudumu kama askari wa vijiji kwa ajili ya ulinzi wa hifadhi na wanyamapori wetu. Lengo letu ni kusaidia jamii kukabiliana na changamoto ya wanyamapori wakali pia na waharibifu, na kwenye eneo hili jumla ya ajira 1504 zimeweza kupatikana na jamii inayozunguka maeneo ya utekelezaji wa mradi wa Regrow ndio wanufaika wakuu wa ajira hizo.